Washikadau katika sekta ya elimu katika kaunti ya Kwale wameitaka serikali kuu kutilia maanani ufadhili wa shule za walemavu, wakisema zimekuwa zikipuuzwa kwa muda mrefu. Shule ya msingi ya Kidimu ya wasioweza kusikia inasemekana kuwa na walimu watatu wa serikali licha ya kuwa na madarasa 10, kando na kukosa vifaa muhimu kuendeleza masomo maalum kwa wanafunzi. Sasa shule hiyo imegeukia kilimo cha mboga na matunda ili kujikimu na vyakula vya lishe bora kupitia mradi unaothaminiwa na National Fund for the Disabled of Kenya. Kilimo hicho kinalenga kuepusha shule hiyo kutegemea ununuzi wa vyakula kutoka nje, hasa wakati huu ambapo bei ya vyakula imeongezeka. Walimu na wazazi wa shule hiyo wanataka bunge kupitisha sheria ambayo itatenga kiwango maalum cha fedha cha kufadhili shule za walemavu.
Hapa walimu ambao wameajiriwa na TSC ni watatu peke yake, na ujue madarasa ni madarasa kama sijakosea ni 10. Sasa walimu watatu hawa hawatoshi. Kwa hivyo tungeomba serikali kupitia kwa Wizara ya Elimu watufikirie sana hili jambo la kutuongezea walimu ambao wameajiriwa na Wizara ya Elimu, ili kwamba tukiwa na walimu hao basi ule mzigo ambao umelemea walimu hawa watatu wakisaidiana na walimu walioandikwa na board utakuwa umewapunguzia.
Kwa kweli shule ina matatizo mengi ya chakula, ndio maana tukaanzisha huu mradi wa kulima, na matatizo haya yalianza kitambo, lakini nilipokuja mwaka 2019 ndio nilianzisha hili shamba na tukalima lima hivyo hivyo, tukapata chakula ambacho kiliweza kufanya shule iweze kupata chakula kidogo. Hawa wanafunzi walikuwa hawezi kupata green vegetables.
Ni kama hili swala la watoto wenye mahitaji spesheli haijatiliwa mkazo kabisa. Tunataka litiliwe mkazo na maanani, na ikiwezekana pia katika bunge wapitishe ya kwamba mswada ya kwamba kukuwe na percentage fulani ama asilimia fulani, pesa fulani itakuwa inashughulikia maswala hasa ya elimu ya watoto wenye mahitaji spesheli.
Ni watu lazima wawe mentored vizuri katika baadaye, either wawe watapata makazi kwa serikali ama kwa mashirika, ama mtu kama atashindwa pia kupata kazi au yuko na uwezo akiwa na portion yake anaweza kutegemea kivyake.